Endelea kuomba, tujiconnect na madhabahu, jiconnect na madhabahu. Jiconnect na madhabahu. Baba, napiga roho zozote zile za uagenti ambazo zinawazuia wasipokee. Maagano yote ya uagenti yanayowazuia wasifunguliwe, yaliyowafunga masikio ili wasisikie maneno yako Mungu. Maroho yote aliyowawekea uzito ili wasifunguliwe leo. Kila aina ya agano iliyowafungia ili wasifunguliwe, naipiga kwa jina la Yesu. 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 Sema katika jina la Yesu. Baba, nipe ufunuo sasa, nione mafanikio yangu. Natoka kwenye jela, natoka kwenye vifungo nilipowekewa na adui, nilipowekewa na maadui, nilipowekewa kwenye maisha yangu. Ninatoka katika jina la Yesu. Ninatoka katika jina la Yesu. Ninatoka katika jina la Yesu. Walioketi wote wasimame, simame sasa. Ni wakati wako, ni zamu yako sasa, ni zamu yako sasa. Ni zamu yako. Ni zamu yako. Jiandae leo unafunguliwa kiunabii. Ni zamu yako. Ni zamu yako. Kuna mwingine unatetemeka hapo ulipo kwa udongo ulioshika. Wewe taja tu majina yako, taja tu majina yako. Taja tu majina yako, unatoka huko leo. Unatoka huko leo, taja tu majina yako. Naona nguvu ya Mungu mahali hapa. Naona uwepo wa Mungu wangu mahali hapa. Naona utukufu wa Mungu wangu mahali hapa. Panatisha, naona nguvu ya ajabu, naona nguvu ya ajabu. Naona nguvu ya ajabu. Naona nguvu ya ajabu na kuona we binti ulioko hapa, uliyefungiwa na maroho ya mapepo, uliyefungiwa na maroho ya mapepo kiasi cha kwamba mambo yako haendi, umefungiwa. Udongo ulioshika, naona kitu cha ajabu. Wewe uliyebeba mtoto mgongoni au umepakata mtoto umeweka kwenye kiti. Naona nguvu ambayo ilikufungia sasa inaondoka. Sasa inaondoka. Mapepo yote yaliyokufungia, maroho yote yaliyokufungia, uchawi waliokuwekea wewe wakakutesa nayo kila wakati, ni mapepo, ni mapepo yamekaa kwako, mapepo yamekaa kwako, leo yanaondoka. Leo yanaondoka kwa jina la Yesu. Na kuagiza we pepo uliyekamata maisha ya binti, na kuagiza we pepo uliyeshikilia kazi za mikono yake, na kuagiza we pepo uliyeshikilia maisha yake, kupitia hiyo ardhi, kupitia hiyo ardhi, kupitia hiyo ardhi, kupitia hiyo ardhi, na kuagiza utoke. Umwachie, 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 umwachie. Naona familia. Naona familia yako. Naona familia yako. Kuna eneo umefungiwa. Kuna eneo umefungiwa. Kuna eneo umetekwa, umeshikiliwa. Kuna eneo wamekushikilia, wamekukamata. Wamefunga mikono yako, wamefunga maisha yako. Wameteka maisha yako, wamefunga maisha yako. Jitahidi utoke huko leo. Jitahidi utoke huko leo. Jitahidi utoke huko leo. Jitahidi utoke huko leo. Ondoka, achia maisha yake. Ondoka, achia maisha yake. Ondoka, achia maisha yake. Wewe uliyemfungia, ondoka, achia maisha yake. Ondoka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Yes, ondoka, hutakaa hapo. Ondoka, hutakaa hapo. Naanza kupiga maroho yaliyoshikilia maisha yako, yanayozuia usifunguliwe, yanayozuia usifunguliwe. Pepo wa shetani uliyekaa kwenye maisha yake, unayezuia usifunguliwe, unayekamata asifunguliwe, uliyeshikilia eneo hapa kwamba asifunguliwe, uliyekaa kwenye anga kwamba asifunguliwe. Baba, nawasha moto kwenye ile anga, na toboa ile anga kwa jina la Yesu. Napiga kila aina pepo mbaya, kila aina pepo mbaya, kila aina roho ya giza iliyokaa kwenye anga kwa ajili ya kukamata nafsi yake, kwa ajili ya kukamata moyo wake ili asifunguliwe. Naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto katika jina la Yesu. Sasa fungua anga kwa jina la Yesu. Kila aina roho iliyokamata nafsi yangu ili nisifunguliwe, ili Nisifunguliwe. Naagiza toweka. Naagiza toweka. Wewe uliyeshikilia masikio yangu ili nisifunguliwe, naagiza toweka. Naomba urudie tena. Sema wewe uliyeniteka. Nataka nikwambie aliyekuteka yuko naye hapo. Ni roho uko hapo. Ndiye aliyekushikilia uko naye hapo. Lazima uamue kutoka ili usifunguliwe. Uamue kutoka ili maisha yako yafunguliwe. Lazima uamue. Nataka nirudie, lazima uamue. Lazima uamue. Lazima utoke kwenye mateka ulipofungiwa. Hili sio jambo la kung'ang'ania, ni jambo la kuachilia ufunguliwe. Sema wewe uliyeniteka, wewe uliyenifungia, wewe uliyenishikilia kwenye ardhi, wewe uliyenishikilia kwenye ardhi, wewe uliyenifunga kwenye ardhi, nakuoa kwa jina la Yesu. Toka, achia masikio yangu. Wewe uliyefunga masikio yangu ili nisisikie maneno ya Mungu kwa ajili ya kufunguliwa kwangu, ondoka, ondoka, ondoka. Sema nawasha moto. Sema nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Naona jambo la ajabu kwenye ardhi uliyoshikilia. Jambo la ajabu kwenye ardhi uliyoshikilia. Naona jambo la ajabu kwenye ardhi uliyoshikilia. Nguvu ya Mungu inapita. Inapita. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita. Sasa kila pepo uliyekaa kwa huyo binti, uliyekaa kwa huyo binti, sasa ni wakati wa kulipuka. Kila pepo uliyekaa kwa huyo binti ni wakati wa kulipuka. Kila pepo uliyekaa kwenye nyumba yake, uliyekaa kwenye kazi yake, uliyekaa kwenye mikono yake, uliyekaa kwenye afya yake, uliyeshikilia jina lake, ni wakati wa kulipuka katika jina la Yesu. Na agiza go! Bado upande wa kule mwisho kuna mtu ana mapepo kwa amemfunga na ameshikilia ardhi. Sasa naagiza ardhi geuka kwa moto. Ardhi geuka kwa moto. Ardhi geuka kwa moto. Kwenye hiyo chumvi, kwenye hiyo chumvi navunja maagano yako sasa. Kwenye hiyo chumvi navunja maagano yako sasa. We ardhi, we ardhi, geuka moto, geuka moto. Ni mjamzito huyo. Geuka moto. We ardhi, geuka moto, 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 geuka moto. We ardhi, geuka moto katika jina la Yesu. Bado, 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 bado. Kuna watu wameshikilia maagano yao. Kuna watu wameshikilia maagano aliyofunga na unafurahia. Sasa nageuka, nageuka kwa jina la Yesu. Nageuza utaratibu. Ardhi, ardhi, maagano uliowekewa ambao umemshikilia huyo binti, umemshikilia mama mjamzito huyo, mwe makini, ambao umemshikilia mama, naagiza moto, naagiza moto. We ardhi, we ardhi, umemshikilia mama, umemshikilia binti, umemshikilia mama yake, umemshikilia mume wake, umemshikilia baba yake, naagiza toeka, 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 naagiza toeka katika jina la Yesu. Chukua ardhi uliyoshikilia, tamka majina yako hapo mara saba. Nikwambie jambo, tamka majina yako hapo mara saba. Tamka majina yako hapo mara saba. Nataka nianze kumkomboa aliyechukuliwa msukule. Aliyechukuliwa msukule, namuona mahali hapa. Aliyechukuliwa msukule kwamba awe mkimbizi kwenye ardhi. Asifanikiwe, asifanikiwe, asijenge, asimiliki. Naona aliyefanikiwa mwingine kabisa. Wewe umekwama hapo, wewe umekwama hapo na watoto wako wote na uzao wako wote. Na agiza katika jina la Yesu. Haya majina na kamata. Wewe uliyeshikiliwa, uliyetekwa, ili mwingine afanikiwe, ili mwingine afanikiwe.
Naagiza moto, naagiza moto. Wewe uliyetekwa ili mwingine afanikiwe, naagiza moto na kurejesha, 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 kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha, na kurejesha. Napiga kaskazini, napiga kusini, napiga magharibi, napiga mashariki, naachilia jina la Yesu, naachilia jina la Yesu. Hiyo ardhi naachilia jina la Yesu, hiyo ardhi naachilia jina la Yesu. Waliokamata hiyo ardhi, walioshikilia hiyo ardhi, naanza kung'oa, naanza kung'oa. Huyo mwanamke aliyeingilia ndoa yako, huyo bibi aliyeingilia maisha yako, nang'oa, nang'oa walichoweka, walichochimbia, walichoweka, ninavunja, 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 ninavunja katika jina la Yesu. Wamekushikilia wewe ko. Namuona mmeo kwenye machimbo, lakini na wewe pia nakuona kwenye eneo la biashara yako, lakini wamekufungia ili usijenge, usijenge, na unahangaika kweli na kuona mali hapa. Wamekufungia, uko wapi? Lipuka haraka, lipuka na achilia unabii kwako, na ipenye, hautaizuia, na ipenye, hautaizuia. Malaika mkamate huyo, malaika mkamate huyo, malaika mshike huyo, mshike huyo anayezuia unabii, mshike jina la Yesu. Weka mkono juu ya kichwa huyu mama. Kuna tatizo liko hapo. Bwana, tatizo liko hapo. Kuna watu wanadharau, wanadhani mchezo. Wanadhani mchezo. Tunaenda kwenye udongo sasa, kwenye ardhi ya kwenu. Naanza kwenye ardhi ya kwenu. Hiyo ardhi ya kwenu ulipozaliwa. Hiyo ardhi ya kwenu ulipozaliwa. Pale walipozika kitovu chako, walipozika kitovu chako, maneno waliotamka juu yako, maneno juu yako, ninavunja maneno, ninaharibu maneno kwa jina la Yesu. Napiga maroho, ninavunja kwa jina la Yesu. Napiga maroho, ninang'oa kwa jina la Yesu. Sema kila aina agano mlioniwekea mimi, mlioniwekea mimi kwenye maisha yangu, kupitia udongo, kupitia ardhi, mlichochimbia kwenye kaburi, mlichochimbia kwenye mlango wangu, mlichochimbia kwenye eneo napoishi, sipati pesa, sifanikiwi, nimefungiwa. Leo hii, leo hii na kuvunja, na kung'oa, na kupiga, na kuangamiza. We pepo, we mganga, we mchawi uliyeniloga, toeka. Yule bado weka mkono kichwani mwake huyo binti. Udongo ulioshika mkono mwingine weka kichwani mwako. Weka kichwani mwako. Weka kichwani mwako. Naenda kupiga roho ya ukimbizi. Wewe mkimbizi, hauna mafanikio ulionayo, umekuwa mkimbizi. Umekuwa mkimbizi, umekuwa mkimbizi. Umekuwa mkimbizi. Wazazi wako pia wamekuwa wakimbizi. Wazazi wako pia wamekuwa wakimbizi. Hamna wazazi wanaokaa pamoja, wamekuwa wakimbizi, wamekuwa wakimbizi. Sasa leo tunaripua hiyo roho ya ukimbizi iliyowekwa kwako na kwa wazazi wako. Na huyu aliyeleta roho ya ukimbizi kwenye familia yenu tunamkamata. Huyu aliyeleta roho ya ukimbizi namuona. Naanza naye, ni mwanamke naanza naye, mwingine ni mwanamume naanza naye. Haya, pepo uliweka ukimbizi kwenye familia, ule ukimbizi kwenye familia, najua uchawi ulioweka kwenye ardhi. Ulitamka jina la baba yake huyu binti, tamka jina la baba yake binti, jina la baba yake huyu kijana, ukamfungia, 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 ukamwondoa mama yake, ukamwondoa mama yake, ili wewe ukae, ili wewe ukae. Na kuagiza wewe, na kuagiza wewe, hiyo roho ya ukimbizi, hiyo roho ya ukimbizi, hiyo roho ya ukimbizi, na ilipua, na ilipua, pepo la ukimbizi, ripuka, pepo la ukimbizi, ripuka, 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 ripuka. Sema pepo la ukimbizi, na kuagiza toka, ondoka, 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 ondoka. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Biashara, tunaenda kwa waliofungiwa biashara.
Biashara umefungiwa, usifanye kabisa. Wamesema utafanya biashara, wamekufungia. Hiyo ardhi nene leo, hiyo ardhi nene leo. Naagiza hiyo roho iliyofunga biashara, iliyokamata biashara yako, toeka, toeka. Naona mkono wa kushoto na mkono wa kulia kwenye biashara yako, wameshikilia, wameteka. Naagiza achia, naagiza achia, naagiza achia, naagiza achia, naagiza achia, naagiza achia. Maagano yote yaliyowekwa kwenye biashara yako. Naona eneo la biashara, eneo la biashara, eneo la biashara, naona imeshikiliwa, naona imekamatwa. Achia eneo yake, achia biashara yake, achia biashara yake. Na washa moto, na washa moto. Malaika pita, malaika pita, malaika pita. Hiyo biashara ilipotekwa, iliposhikiliwa, naagiza moto, naagiza moto. I command fire, I command fire, I command fire. Wait. Wait. Naona jina lenye herufi la S. Ni jina lako wewe, lina herufi la S. Kitu kifanywa kwenye jina lenye S. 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 Namuita, wewe haunakwepa. Mungu ameniambia neno, kuna jambo limefanywa kwenye jina lenye herufi yako la S. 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 Mkamateni, mleteni hapa. Malaika fungua sasa. Wewe uliyefungiwa na jina lako, na jina lako, na jina lako, na jina lako, agiza moto, na agiza moto, na agiza moto katika jina la Yesu. Kwenye udongo ulioshikilia, udongo ulioshikilia, ni nani huyu mwenye jina linaenda kama Elizabeth? Nashtuka sana ile jina linanishangaza, linaenda kwenye herufi kama Elizabeth. Kuna jambo limefanywa kwenye ile jina. Na agiza moto. Jina la Eliza, Eliza, popote udongo unene sasa hivi, ulichofanyiwa kwenye jina lako, walichokuwekea kwenye jina lako. Naona tumbo linajaa gesi, naona mapito unapitia, haya mateso unapitia, walipokamata malango ya fedha, walipokamata yako, waachie, waachie, naagiza waachie, naagiza waachie popote ulipo, katika jina la Yesu. Naagiza moto, naagiza moto. Hilo jina lako waliposhikilia, waliponenea kwa mganga, waliachie, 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 waliachie katika jina la Yesu. Jesus. Kwa nini pendo na upendo maisha yenu yamekuwa hivi? Pendo na upendo maisha yenu yamekuwa hivi. Naagiza leo, naona unataka uteme mate, kuna kitu kimekaa kooni mwako. Pendo na upendo, naagiza leo wakuachie. Umefungiwa vya kutosha, wamekufungia vya kutosha. Kuna kitu ameweka kwenye ardhi, naona kazini kwako, naona nyumbani kwako, ulipozaliwa, wakuachie sasa. Malaika pita, malaika kamata hilo jina, kamata hilo jina, kamata hilo jina kwa jina la Yesu. Ripuka. 1, 2, 3, toeka, mwachie kwa jina la Yesu. Tunaenda kutoa signal kwenye udongo ulioshikilia, na kuna jambo utagundua. Wewe ulitaja jina lako kwenye udongo ulioshikilia, nyosha mkono wako kwenye madhabahu. Chochote walichokufanyia, moyo utaanza kwenda mbio sasa hivi kwenye udongo ulioshika, na utafunguliwa sasa hivi, sasa hivi. Na kuona mwingine ukienda kazini kwako asubuhi, unafungua vizuri kazini, ukikaa baada ya nusu saa wanatuma kitu, wanaanza kufunga, wanatoa wateja wako wote waondoke wasije kwako, wateja wako waondoke wasije kwako, wateja wako waondoke wasije kwako. Kitu alichokuwekea kipo hapo na kiona, naagiza kiripuke sasa hivi, kiripuke, msinicheleweshe. Malaika mkamate unayemtaja, kiripuke sasa hivi, kiachie mikono yako, kiachie mikono yako, kiachie mikono yako. Nasema achia mikono yake. Malaika mkamate na washa moto, moto uongezeke, moto uongezeke. Walipofunga mikono yako, walipokufungia kwenye hiyo kazi yako, hiyo biashara yako, kuna vitu unatembeza saa hizi, unapiga Hamna unachokiona. Naona kwenye duka lako pia, naona kwenye kibanda pia, naona eneo la kuuzia vitu vyako pia. Wamekukamata, wamekushikilia, wameteka kazi yako, wameshikilia yako, hamna faida. Wateja wako wanaondoka, hawaji, hawakai tena. Wameshikilia faida yako, wamekaa nayo, wamekaa nayo. Malaika kamata huyo, walioshikilia faida yake, walioshikilia faida yake, walioshikilia biashara yake, waachie kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo haishi, wameweka magonjwa ambayo haishi kwako. Kila kukicha unapima typhoid. Typhoid hiyo sio typhoid wamekuwekea, hiyo ni roho amekutupa nayo. Naona roho ya typhoid, naona roho ya pneumonia kila wakati. Wamekutupa na roho ya ulcers, tumbo kujaa gesi tu, tumbo kujaa gesi tu. Na agiza toeka, toeka kila aina ugonjwa waliokutupia, kila aina ugonjwa waliokunenea, kila aina ugonjwa waliokusemea. Na agiza toeka, na agiza mwachie, na agiza mwachie katika jina la Yesu. Sema kazi ya mikono yangu naifungua. Sema Mungu Baba, wewe ndio unayetengeneza ardhi. Tengeneza ardhi sasa. Tengeneza ardhi. Tengeneza ardhi. Sema nanyofoa. Sema naondoa uchawi ulio neno juu yangu kwenye ardhi. Sema nafungua maisha yangu. Sema naondoa mapito. Sema naondoa mapito. Rudia, naondoa mapito. Sema naondoa mapito. Sema mapito yote yaliyonifungia mie, ondokeni kwa jina la Yesu. Sasa tunaingia kwenye eneo muhimu sana, nyota kwenye ardhi. Nyota yako kwenye ardhi. Sema nyota yangu ifunguliwe. Rudia tena, sema nyota yangu ifunguliwe. Sema palipofungiwa pafunguliwe. Sema nyota yangu ifunguliwe. Rudia tena, nyota yangu ifunguliwe. Rudia tena, nyota yangu ifunguliwe. Kila mmoja uliyefungiwa nyota yako, kila mmoja uliyefungiwa nyota yako, kila mmoja uliyefungiwa nyota yako. Narudia tena mara tatu. Kila mmoja uliyefungiwa nyota yako kwenye hiyo ardhi, hamna unachokifanya kizae matunda kwenye hiyo ardhi. Kazini unafukuzwa, nyumbani kwako hamna faida, biashara yako inafunga, mambo yako yanaharibika. Kila mmoja uliyefungiwa nyota yako kwenye huo udongo, popote pale walipokufungia, nikitaja lango la kaskazini, lango la kaskazini, lango la kusini, lango la magharibi, lango la mashariki, ulikamatiwa nyota yako, na agiza ifunguke haraka. Funguka kwa kasi haraka, ripuka kwa kasi, ripuka kwa kasi. Aha, baba hujanielewa. Ripuka kwa kasi. Sasa popote pale ulipo mama, umekanyaga ardhi chini na umeshikilia, ripuka. Hiyo nyota ilipokamatiwa ilipuke katika jina la Yesu. Waliposhikilia nyota yako, naanza nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya kuoa, nyota ya pesa, nyota ya mafanikio, nyota ya kuajiriwa. Waliposhikilia nyota yako na huo udongo, wakaweka kitu pale, walichokinuia, walichokisemea, walichokitamkia, na maisha yako yamekuwa ni magumu, hamna maendeleo, hamna mafanikio, umekatwa, kila kinachofanya kinaharibika. Na ripua kwa jina la Yesu. Acha nyota yake, acha nyota yake, acha nyota yake, acha nyota yake katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ushikilie udongo, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, ni wakati wako, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba chochote walichoshikilia, walichokamata, walichofunga, walichofunga, walichofunga.
Ni wakati wanaondoa walichofunga, walichofunga. Ni wakati wanaondoa walichofunga, walichofunga, walichofunga. Ni wakati wanaondoa walichofunga. Ni wakati wanaondoa walichofungia, walichofungia. Hayo maroho waliokaa nayo sasa, iripuka haraka, hautabaki. Hayo maroho waliokaa nayo, ripuka haraka, haraka, ripuka, ripuka. Sema mnaachia nyotango. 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 Sema mnaachia tango. Sema mnaachia nyotango. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema achia nyotango. Sema achia nyotango. Pale mlipofungia. Pale mlipofungia. Sema achia nyotango. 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 Pale mlipofungia. Pale mliposhikilia. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema navunja maagano yote. Sema navunja maagano yote. Sema maagano yote yaliyofanyika, yaliyofanyika, yaliyofanyika kwenye hiyo ardhi. Sema maagano yote yaliyofanyika kwenye hiyo ardhi. Sema navunja. Sema nang'oa. Sema nang'oa. Sema nang'oa. Sema nang'oa. Sema nang'oa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema navunja. Sema navunja hayo maagano. Hayo maagano. Hayo maagano. Hayo maagano. Sema navunja. Sema nang'oa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa ni wakati wa kujenga. Sema tunaenda kujenga. Sema tunaenda kujenga. Sema tunaenda kujenga. Sasa ni muhimu sana pa kujenga. Kujenga ndio kazi inatakiwa sasa. Tunaenda kujenga. Tunaenda kujenga. Unaenda kurudishiwa miliki yako. Mlete huyo bado. Unaenda kurudishiwa miliki yako. Unaenda kurudishiwa kazi yako. Unaenda kurudishiwa biashara yako. Sasa ni hatua kubwa hapo. Sema katika jina la Yesu, nadai utakaso. Sema nadai utakaso kwa ajili ya kujenga. Kwa ajili ya kujenga. Kwa ajili ya kujenga. Sema narejesha. Narejesha kazi yangu. Kazi yangu. Anza kudai, rejesha, rejesha, rejesha. Rejesha kazi yako, rejesha kazi yako, washa moto, washa moto. Rejesha, rejesha, rejesha. Rejesha kazi yako. Rejesha kazi yako. Rejesha roho ya ajira. Rejesha roho ya ajira. Yes, naona moto, naona moto. Rejesha roho ya ajira. Rejesha roho ya ajira. Sema narejesha biashara zangu. Nang'oa roho za hasara. Sema narejesha biashara zangu. Washa moto, rejesha biashara, rejesha biashara. Naona biashara iliyofungiwa. Naona ulianza kazi, naona ilikuwa kazi ya chakula. Ulifungua sehemu ya chakula, wakakufungia. Ukaja ukafungua sehemu ya matunda, wakakufungia. Naona sehemu kama unauza vitu kama chips, wakakufungia. Unarejeshewa, unarejeshewa. Naona mama ulikuwa unauza, unauza ukabaki na madeni. Naagiza unarejeshewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kudai marejesho yako. Nyang'anywa, dai, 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 dai. Itaje uidai, taja uidai, taja udai, taja udai. Katika jina la Yesu. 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 Wekeni mkono kwa yule dada yule. Kuna kitu kwake. Huyo huyo, weka mkono kichwani mwake. Sasa nataka niwatambue mmoja mmoja waliofungiwa. Watumishi mnaongezeka, mnaongezeka pale haraka haraka. Haraka haraka. Wekeni mkono kwa yule binti pale. Yule binti pale aliyevaa nguo yenye madoa madoa meusi na nyeupe. Huyu hapo. Weka mkono kichwani mwake. Huyu wa mbele yake pia aliyebeba mtoto, weka mkono kichwani mwake, toa mtoto kwanza. Mpakate mtoto, mpakate mtoto. Kuna marejesho, kuna marejesho leo, kuna marejesho ajabu.
Kuna marejesho ya ajabu leo. Kuna marejesho ya ajabu leo. Yule binti pale, yule binti pale, yule binti peka mkono kichwani mwake. Huyu hapa alivaa Yesu, huyu hapo, huyu hapo weka mkono kichwani mwake. Jesus. Jesus, kuna mambo yanafunguka, kuna mambo yanafunguka. Ulipofungiwa wanaondoka, wanakuachia. Wanakuachia. Naona marejesho, naona marejesho. Naona marejesho, naona marejesho. Naona marejesho. Naona biashara zinafunguliwa. Naona kazi inafunguliwa. Huyu aliyevaa nini ya blue pale huyo. Huyu aliyevaa nini ya blue pale. Hamna pa kukimbia watumishi, naomba muwe wengi, msaidiane, msaidiane. Wanaume wote tukiingia kazini, tuingie kazini tusaidie watumishi. Tusaidie watumishi. Tusaidie watumishi. Wamelemewa watumishi. Tusaidie watumishi. Sema maagano yote yanavunjika leo. Sema vifungo vyote vinavunjika leo. Sema vifungo vyote vinavunjika leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pale na mwenzake pia huyo mwingine, hiyo line yote watatu, wanne, watano. Naomba watumishi nende kule nyuma wote watano wale. Mikono kichwani mwao. Kuna maagano nataka nivunje. Wengine wanatakiwa waitwe kazini kesho. Wengine waitwe kazini kesho kutwa. Wengine nitakuwa wapelekwe kwenye mafanikio yao. Wengine naona kuna mali nitakuwa ilipwe. Kwa hiyo waliofungiwa wote wafunguliwe. Hawatakwepa, hawatakwepa. Wanaokimbia mwakamate tu, hawatakwepa, hawatakwepa. Naona kuna wengine, kuna watu wanapeleka mahari nyumbani kwao kwa muda mrefu, imezuiliwa, imezuiliwa. Sasa inafunguka, sasa inafunguka, sasa inafunguka, sasa inafunguka, sasa inafunguka. Watumishi wengine muende kule nyuma kule, kuna kazi, kuna kazi ya kufanya kule. Kuna kazi ya kufanya kule. Hii line ya katikati hapa, line ya kwanza na ya pili, wekeni mikono kichwani mwao, na ya tatu haraka. Haraka haraka, kuna maagano yanavunjwa. Nimesema kuanzia kule mwisho, mwisho kule, line ya kwanza, pili, ya tatu. Haraka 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 haraka. Haraka haraka, wanaotapika mwasaidie. Sema maagano yote yavunjike leo. Maagano yote yavunjike leo. Maagano yavunjike leo. Mnaendelea na huo mstari, mnaendelea na huo mstari, mnaendelea na huo mstari, mnaendelea na mstari huo mpaka mmalize. Kuna watu wanatoka kwenye vifungo leo. Baba ameniagiza watoke tu. Watoke tu wote. Watoke wote kwenye vifungo na maagano leo. Watoke wote. Watumishi mnakimbia kusaidiana haraka. Watoke leo kwenye vifungo na maagano yote leo. Yes, ng'oka wewe. Ng'oka uachie. Ng'oka uachie. Ng'oka uachie. Ng'oka uachie kwa jina la Yesu. Mje kwenye line inayofuata, line inayofuata tena. Line inayofuata. Wengine wagawane kule mwisho. Kwa mtoto wake haraka. Msizubae watumishi. Mwe sharp, mwe sharp. Mwe sharp. Sasa tunaingia kwenye eneo muhimu sana.